Uko na haga fine. So shake that thing. Wind that thing. So shake that thing. Kamata kamata.
Eh, kichwa hii leo umeshikaje simu haraka?
Sasa sweetie.
Poa babes, uko poa?
Poa sana. Ukoaje mama?
Niko poa pia, kukujulia tu hali.
Ah, hadi mimi niko poa.
Babes, by the way, schedule yako iko aje? Uko busy leo?
Siko busy, nilikuwa nafanya ka usafi hapa tu kidogo then nikaa nitulie. Si unajua leo ni Sunday alafu mami akiendanga church anarudi tunashinda tumechill huku home.
Ah, we achaga hizo. Sasa unataka kusema nikikutaja utatokea msee masaa ingine?
Sinakwambia maadhi kutoka church anakujanga tunashinda tumechill. So ndashinda tu kwa room.
Ah, we walai wachaga kwa hivyo. Siwezi kutaja kwa sherehe ukose kukuja. Usiki kuna form. Simadhe tuna fix tu mbio mbio.
Form wapi?
Ule babi nilikuwa na kushow usikia anatuangushia hapo kipainapo na nishakutaja mtu wangu.
Wa aki ningetaka kukuja lakini si unajua situation home. Aki si unajua venye madhi anakuanga mkali. Aki siwezi toka.
Wachaga kuwa hivyo.
I'd really like to join you lakini si unajua madhe venye anakuanga mdramatic.
Hakuna cha lakini we ni mbigi.
We alafu nitatoka aje?
I'm not your friend for nothing. Tulia nikupange. Chukua nguo uvae ndani, alafu uvae nguo zingine juu. Utoke, sawa?
By the way, si ndio?
Eh, kinguo kia church.
Wow. Hiyo ni idea poa sana. Hata jua.
Si hata wewe umeona?
Hata jua by the way. Sawa, acha nimalizie kitu nafanya hapa.
Na usiniangushe msee.
Then I'm calling you in a few. Suna utanikujia kwa kale kakorido kana hapo hivyo kwetu, si ndio?
Sawa basi.
Na usichelewe.
Nachelewaje kwenda sherehe?
Usichelewe please.
Nachelewaje kwani huu ni jui?
Ndacha hadi simu, ndacha simu home.
Eh, ndio asikushu.
Ndio amini hakuna mahali nimeenda. Hadi naacha simu yangu hapo kwa kiti.
Sawa babe.
Sawa, see you. Bye.
Ujue nishatoka.
Okay. Uko na kwela fine. So shake that thing. Wind that thing. Zungusha kamata. Sherehe tunayo hatuna. Tunayo. Yeah.
Hata sijafunga viatu. Ah, ama nitafungia mbele, acha zikae hapo. Hey, alafu acha nijitumie fare. Hey, unaendanga vitu zinaharibikia mbele we. Wa wa wa, cheki dem cheki dem. Hey, madhi ametulia.
Mabya metoi. Ande alame kuya. Manenga muwa. Mami, sasa tunaona hiyo masaa ingine. Nafika hivi kwa church. Asi, Mutongoi. Eh? Wasa wasia kwikwata yu. Mama mchungaji alisema youths wote by 2 tukutane na yeye. So unaona hiyo tent yenye ilikuwa hapo nyuma ilikuwa imewekwa juu yetu. So tunakutana na mama mchungaji kwa kanisa by 2. Alisema tupatane kwa church by 2. Lakini nikitoka mbona ndinewa bandu twawa mukava sitasiana nisio sioka sisi okay ingi kanisani. Kai mami, kwani huku kwa kanisa? Ah, ni sawa basi, ni sawa basi. Enda alafu usichelewe kurudi, sawa? Ni sawa mami, sasa hau kukupigia, sawa? Na usichelewe, usijaribu kwenda kukaa huko sana. Usirudi na giza. So unaona vile weather iko mbaya alafu kuna nyesa.
Eh.
Bye. Haya, muya yako tongo esiende.
Amen, amen, bye.
Haya, bye bye. Wendi wango sio. Ai, na mbona ni kama kuna nimesikia vibaya ama iko mtu anavisa hii mlango. Ni kama kuna mtu anavisa.
Ni kama kuna mtu anabisha, hebu nione. Ni kama iko mtu anabisha hii mlango. Karibu, karibu. Oka, oka, oka.
Habari za masiku?
Ah, mzuri sana, mzuri sana mama mchungaji. Karibu.
Nitembelee huku kwenyu.
Ndo vizuri na kuwekea nesa mwingi umefanya vizuri sana. Karibu otherwise.
Asante.
Kwa babanda nolo. Karibu, karibu, karibu.
Asante, asante.
Wikite nesa munene. Kala no weka nesa tungia bono ndo wa mathendi.
Otherwise,
Otherwise ni oba. No kumutaiye.
mwathani agocwo.
Muno muno byo hata iwe byo, hata iwe byo.
Mũtũire atĩa gũkũ?
Kutoa tutweze sana mweya hii imetulinda kabisa. Mungu natulinda sisi kabisa kabisa kabisa.
Yes. Ukiona nimetembea huku
Maundu maseo.
si mzuri sana.
Na lakini patena mundu twaiwa kana ni wetu kana otherwise kila kingi kisawa.
Kisawa.
Kwa huu mchungaji mukaa mchungaji wona wete kanisa ibata wona wete ba umuthi.
No na niete kuu.
Ehe.
Yes.
Nicho wethila niende kwa twaisie. Mungu iko wewe, natembea na yeye kabisa kila mahali. Kwa nyumba mimi iko na yeye, natembea barabarani mimi iko na yeye. Kila mahali natembea wewe, msituni, sabalini natembea na Mungu.
Kila mahali.
Hata iwe Yesu.
Hata iwe.
Sasa ndio maana umepata na abudu hapa. Alafu talking of kuabudu, mtumishi, niliacha mko na meeting na mboka, na mboka alitoka hapa karibu ya saa 8, saa 7 hivi na dakika kama Ambaye Yes, ambaye mko na meeting seminar ya saa 8.
Meeting. youth.
Akabadilisha na akatoka.
Alikucheza.
Hapana.
Alikucheza.
Unicheza namna gani?
Hapana.
Hapana mchungaji.
Leo ni Sunday jioni. Nakuanga na meeting na wamama na tushamaliza meeting.
Aya.
Meeting ya youth nakuanga nayo Saturday.
Na by the way, meeting inakuanga ya Jumamosi.
Saa 8. Na nimefanya meeting na wao jana.
Niguo.
Nimefanya meeting ya mayouth jana, leo nikafanya na wamama na leo hujakuja. Mbona hujakuja after kanisa umekimbia?
Ah, nilikuwa na shughuli mingi unajua.
Ni sawa, naelewa, ina shida.
Unajua mambo ya wamama saa zingine tumeacha kama hatujapika lanji.
Naelewa.
Sana sikesa kala koi mosate kueta mmeno tamalae wewe yana kenda uyasana na iwe wololile ni wewe wongongie ni wewe wamangie mbesa. Ndekala kwake asioka kibitu ta yeimo.
Sasa mimi venye umeniona hapa,
Na mchungaji, ngoja kidogo. Hii Biblia inakaa ni ile ya hapa kwangu. Hii Biblia ina
najua kuna kitu uelewi. Vijana wameharibika.
Kabisa kabisa. Nesho ketindoma na batie mboka wakwa na mwata mundu alumwe nindi bakwakwa mboka lumwe yakwa auma ona ndo maruka ona dukani. Siku hizi neko ni asimu kana ngeta mundu kananga lazima nijue vile ninaivanga. Mutinda na mukundu ndale okunduka. Wakwa nde kunduka na adhamia bakwakwa.
Sasa mimi kuna jambo imenishtua sana.
Kabisa kabisa.
Vijana wa kanisa tumeweka vizuri kwa maombi.
Kwanza wangu kabisa, wangu ninaombea usiku na mchana kila kona.
Tumewaelimisha vizuri kiumungu.
Mungu kumbuka mitoto yangu. Kila kona Mungu kumbuka msichana.
Tunawaombea wote lakini
Hawezi kukua na lakini wangu ni kama malaika. Hata Mungu akikuja sahii aseme malaika nasimama. Wangu nasimama mstari ya kwanza. Huyo mtoto nidhamu, heshima inaambatana hivi na yeye. Mtiririko hivi kama mto.
Lakini hufai kumtetea sana.
Ai, wangu nitamtetea.
Kama hujui tabia zake.
Wangu nese ndo ni ayete u. Vai mundu. Vai musia ung'ang'wa. Wangu nalea vizuri kabisa kabisa. Otherwise mchungaji ndio kina mbio kwete ai. Nambio kwete achei.
Usiniletee chai, pete yake huo.
Kewo. Ni sawa, natike mwe. Haya. Sasa tukiendelea nimekula vile vile umekuya na ibanda. Tufanyie ibanda hapa.
Lakini hata kabla ya ibada naona ni kama umekuja na story ingine. Juu kila kitu sitaki kuelewa ni hii Biblia. Kwa nini wewe iko na hii Biblia na hii Biblia ni hapa kwangu na ilitoka vizuri na mboka. Kitoko kitoko niangalie, nisindwe kwani umeacha mboka wapi na nyinyi iko na semina ya saa 8.
Hata sijui nianzie wapi.
Ah, ambesi abala o ambesi obora ambe nenge bona kateni oba.
Mimi nimeshangaa sana na nimeshtuka.
Kabisa kabisa eh.
Vijana tumelea tangu wakiwa watoto.
Pio pio pio.
Tumewabatiza kwa kanisa yetu.
Eh, kabisa kabisa amina.
Kila kitu tumewalea kwa kanisa tangu wakiwa wadogo.
Eh, pio pio pio.
Lakini watoto wetu wameharibika sana.
Kabisa kabisa.
Wameharibika.
Kwanza hii lika iko hapa. Wote nawekwa mimba na vijana ya wiki. Wengine nakuwa walevi. Tandunge bayani na komania na tena mayao onde mange. Ati aliolewa akiwa na miaka 12. Hata no tu ana miaka 12. Hai.
We, usiwe munini.
Wako ni bikila, wako la kamutwa huo kamutwa aiye tamili mangada mangada na kaneta wa inya Yesu wako akakuta wako akatoa mudhauta mwai. Twende.
Iwe. Mimi kama nimekaa hapo kwangu after kutoka kanisa,
Eh. Ulikuwa ukae wapi kama si kwako?
nilikuwa nimetulia tu. Nilikuwa nimechoka, mimi ndo nimekuwa kwa kanisa the whole day. Si unajua bwana mchungaji ali travel.
Eh, najua anakuanga na safari mingi. Eh, lazima atafute bibi kila mahali, naweka hapa naweka pale.
Ali travel.
Eh, lazima unajua uzuri ya kanisa ni jamii, lazima atafute hiyo jamii.
Sasa hakuwa mimi ndo nimekuwa kwa kanisa na wewe after seminar ulikimbia.
Eh. Hapana, unajua mambo ya familia, organize baba ya
Hiyo hata sio ndo imenileta hapa. Hiyo tutaongea kwa meeting next time.
eh. Ukweli kabisa.
Sasa kitu imenileta hapa, imenishtua hata sijui nianzie wapi.
Lazima usituke. Ah, sika rahisi kuletewa bibi ya kwanza, naletewa ya pili, naletewa ya tatu, naletewa ya nne.
Watoto
Hiyo unajua ni ya
hiyo tuachane nayo, sio imenileta hapa. Hiyo tutazungumza wakati mwingine.
oh, ukweli kabisa.
Sasa kitu imenishangaza ni vile watoto wamekuwa wakicheza hapo, wakatoa vitu kwa nyumba ya panya.
Eh.
Vitu wametoa mimi zimenishangaza.
Kabisa lazima usangae.
Nimeona manguo za watoto wetu
Ai?
na zimenishangaza. Na nilikuwa nimeona wakipita hivi, kumbe walirudi wakarusha nguo kwa nyumba ya panya zangu.
Eh.
Sasa nguo zenyewe ndo hizi, nimeshtuka venye nimepata Bible juu na nikaona hizi manguo.
Eh. Asi, asi. Nayo?
Ene ya ndenya.
Ah. Eh.
Ena yeye ya mboka waku.
Eh, nini elinda yene umia nayo kwacha.
Ena yani ya kameri niko kana no nelo ndo ikunukite.
Asi. Kau kanange kia bio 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 kaenda keka thei kau. Kau ona ile ona kau ona nyanda kangaucha.
Ya kameri.
Kau kanange kia bio.
Sasa kitu imenileta, kitu imenishtua, na mbona nguo wakuje kurusha kwangu?
Asi, asi.
Mbona hizi nguo wakuje kurusha kwangu sasa?
Na sasa mchungaji nikuulize, na kama mboka alitoka hapa na hii Linda na
Inamaanisha alikuwa na manguo zingine.
wewe ndiye ilikuwa na hii watoto wako wapi?
Sijui mimi ni manguo nimeona, nikasema nikuletee nikiwa na evidence. Unajua mama wengine kama wewe wanakuanga na mdomo, wanaweza sema bibi mchungaji,
Eh, mdomo iko na wewe kila vile vile wewe iko na mdomo, pia wewe kila mtu iko na mdomo.
anaweza sema bibi ya mchungaji ni mubaya, anawekelea watoto wetu, watoto wetu ni wabaya.
Hapana, lakini unajua sita yako inakuanga uongo. Eh, wona.
Evidence ndo hii.
Aiye, unaweze.
Evidence kwa karatasi.
Eh, evidence kwa karatasi. Niweze wona hata uwe wasiaiye alaika.
Ndio.
No, wao siao.
Ciana cianyu cianangike cianangika. Itikila ini cianangikie.
Wona hata.
Isika hata kwakwa. Sika hata kwakwa hivi.
Aiye, sasa unajua kila kitu lazima ikuwe na explanation na lazima ikuwe na sababu.
Hii sababu sio kuacha nguo kwangu ni nini?
Hata hapo ndio ninataka kujua kabisa kabisa. Yu sasa na alafu simu yake iko pale. Kwa hiyo hata hakuna vile ninaweza nikampigia nijue ako wapi. Alafu vile masaa imeenda na by the way, na kama umesema wewe na yeye hakuna iko meeting leo, anaweza
Hakuna iko meeting ya Sunday ya youths.
na huyu mtoto anaweza kakuwa amenikosea.
Sana sana sana.
Ka
Na mimi mbona danganye na mimi? Sasa anafanyanga mambo yake, anasema amekuwa kwa kanisa. Mimi sijaiweka meeting ya Sunday. Meeting yote ya youth ni ya Saturday.
Ukweli kabisa, meeting ya Jumamosi.
Ya Saturday ya youth. Ya Sunday ni ya Ibeti. Wamama peke yao ndo naekanga ya Sunday.
Hayai. Kaibo mboka anakongwa.
Mimi hapo sasa wewe ndio mtaelewana na yeye.
Mboka anakongwa.
Mimi hapo mimi sijui. Hapo mimi sijui.
Haya, haya. Ngojea kidogo. Mlango ni kama inabiswa, si ndio?
Eh, kuna mtu anabisha hapo.
Kwata ama ni yeye.
Maybe ni yeye.
Subiria, hapana. Fanya hivi, enda na bau, inese wokia we na bata. Nisi ona kwa kuku, ona choo kila chakwe.
Hebu na ndobitha ili tondu twezi kwakwa ndiithaa choo kitheu.
Kimbia nayo. Vitila vitila bau elike, inenge bata bau.
Sawa.
Kwa kucha ukathambia nene gwe walikile misi yene. Likana bau. Ekane sisi kana niko. Katolika mwana. Karibu karibu uka uka. Yu mboka wasia mkutano wendi ata. Service mami haijakuwa mbaya. Kumekuwa kuzuri. Kila kitu imekuwa poa. And all I can say, God is good. Vitu zimekuwa mzuri. Kila kitu imeendelea vizuri and I really enjoyed. Truth be told. Kwa uwe museo vyo. I enjoyed kabisa kabisa. As you can see, I'm happy. Ni mambo ya God. Na yu mwenene ya chao na bi mchungaji, mlikuwa mnaongelelea nini kwa semina yenu ya youth? Tulikuwa tu tunaongelelea vitu za wasichana, normal things, you know, girls talk, she's like our mom, so kutuambia tu vitu twingi, to avoid vitu mingi, you know, mambo za mimba za mapema, ndoa za mapema, yeah, and mambo na ulevi, unajua, vitu tu mingi. We've had a long day, like, anyway, I'm not complaining. Hey, na leo ni kama mumechelewa kidogo. Kukaa nayo leo tumekaa. Unajua venye tulimaliza meeting tukaenda kutoka, alituambia tuingie kwa church kwanza tuache kama tumeoshaosha, ati kesho kuna wageni wanakuja. So mi nikaona since ni kazi ya Mungu, hakuna haja nitoke mapema. Mbona niache nyumba ya Mungu ikiwa safi na ni mahali sisi wote tunaendanga kuabudu. Alafu kwa respectful, nikaona tuwezi bishana na mama mchungaji, tukabidi tu tubaki tuoshe. Yeah, lazima nyumba ya Mungu ikae ikiwa safi kabisa kabisa. Na alafu nikuulize mboka, mbona ile mabasi wewe na alitoka nayo ile masaa ya jioni saa hii naruti na nguo ingine tofauti? About nguo hizi zenye niko nazo, kuna venye wageni walinitembelea bila habari. Si unajua mambo ya wasichana anyway, sikuwa nimejipanga. Alafu najua haikuwa, unajua sikuwa najua. Si unajua zangu zinakujanga kuja kuja ruka ruka and all that. So ikahappen wageni wakanitembelea and nikaenda nikaambia bibi mchungaji, mimi nataka kutoka niende home juu sitaweza kuendelea kuosha na hao wengine. Akaniuliza kwa nini, so nikamwambia sababu, akanisaidia na kanini. Halafu akatoa leso yake na akanipea hii, akaniambia juu hiyo si kitu inaweza fanya niende home. Alafu unajua wageni si wabaya wakikuja mtu akiwa kwa nyumba ya Mungu. Akaniambia anaweza vaa hizi, tumalizie usafi, alafu tufanye nini? Twende home. Kwa hivyo mama mchungaji ndio saa hii amewaachilia. Ametuachilia, akatuambia twende home juu unajua kaka area ketu ni kabaya. Yes. Oh. Lakini yumbo kaniokolea kabisa kabisa, wewe naangalia mimi nafikiria mimi iko mtoto ya chuzi kabisa kabisa, mboka unaamua tu kunidanganya. Ai, mimi nikudanganye, mimi nikudanganye aje? Mimi sasa nikudanganye? Ai, si hadi mama mchungaji, imagine anakuanga tu. Yaani huyo mama sijui Mungu atampea nini. Mu mama ni generous. Imagine huyu mama amekuja, amekanyaga mafuta yake, adrop kila mtu kwao. Imagine hata amenifikisha hapa chini, nimeacha akiendelea na safari azindikishe hao wengine. Sasa unajua umesema wewe ilikuwa na bibi ya mchungaji. Tiwa? Tulikuwa
Mama mchungaji, Bwana asifiwe, haleluya, asifiwe tena, amina. Imagine hadi akatudrop. Mbona nikae ni kama anadanganya? Hata Mungu anaweza kuwa shahidi wangu. Bibi mchungaji, kuya kuya.
Kuliletwa mojinga Ekemonda Endongani. Wakamwacha akiwa paralyzed, amevunjavunjwa miguu, shingo na spinal.